Ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi sisi ni nani?
Shamba la Mungu.
Shamba.
Field, a field.
Na ndo hapo kuna hatari hapa.
That's where the danger is at.
Utakapopanda mbegu mbili
Whenever you grow two different kinds of seeds in somebody's garden or a field,
katika shamba la mtu ni hatari sana.
it's dangerous, very dangerous.
Moyo wako mjakazi ni shamba ambalo neno la Mwenyezi Mungu linapandwa, na mtu akikufundisha neno lingine
Your heart, servant, is a garden where the word of God is being planted. And when somebody teaches you another word that's different from this,
ambalo liko tofauti na hili, inamaanisha ameleta mbegu ingine.
that means he has brought another seed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda ukamate maisha yako ya umilele kuseri,
I want you to take your own eternal life seriously.
kwa sababu wengi watashangaa hiyo siku,
Because many, many will be surprised that day. They'll be shocked.
watashangaa
They'll be shocked.
kwamba yeye alimweka mama wewe yomba ya maombi,
They put them as to be a mother of the room of prayer.
lakini Mungu yeye peke hayamuweka mama wewe yomba ya maombi.
But God didn't put that person as the Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hii masiku zote hivi watu walikuwa wanafundishwa neno mbaya,
That means all these days, people were being taught bad.
wakaamini vibaya.
They believed wrong. They believed in the wrong teachings.
Kama Bwana akija anaona katika shamba ambalo kulipandwa maharagi tuseme, lakini anakuta kuko manjegere,
If the Lord comes and he says in the garden where there are planted beans or seed, but he finds,
pears. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Atasema kwamba hili sio shamba langu hili.
He will say, oh, this is not my garden.
Si ndio hivyo jamani?
Isn't that?
Atasema kwamba hili sio shamba langu hili.
This is not my garden.
Itabidi aende atafute shamba la kwake.
He must go and look for his own garden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Atafute shamba la kwake.
And look for his own garden.
Shamba kulipandwa nini?
What was planted in the garden?
Mioyo yetu ni shamba.
Our hearts are gardens.
Na ndio maana tuliambiliwa hivi, linda moyo wako kuliko kitu kingine chote kile, maana hapo ndo chemichemi ya uzima inapotoka.
That's why we were told, guard your heart above all any other thing, because that's where the flow of life is where it comes from.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa chetu cha habari ni hivi:
What's the head of the word of today?
neno la Mungu ni mbegu ya Mwenyezi Mungu, na sisi tuko shamba la Mwenyezi Mungu.
The word of God is the seed, and we are the garden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kitu ambacho kiko katika makanisa sasa hivi, tunakubali kitu chochote kile ambacho tunachofundishwa, na ndio maana wengi hawakui kiroho,
Because what's inside the churches right now, we believe anything that we're being taught. That's why many, they're not growing up spiritually.
ama ndio maana wengi hawapokei Roho Mtakatifu, kwa sababu kama gisi tulisoma hapa, Paulo anasema hivi, yeye na Apoloso walikuwa watendakazi katika shamba la Bwana.
And that's why other many, they're not receiving the Holy Spirit. Because like how we read here, Paul said, him and Apollos, they were workers in the work in the garden of the Lord, and they grew a seed.
Alipanda mbegu, Apoloso akafanya nini?
Apollos watered it, put in water.
Akamwagia maji. Na katika Kumbukumbu la Torati tuliposoma,
And how, where we read, this is God, he himself, who said that in the garden,
huyu ni Mungu yeye peke huyu aliyesema kwamba katika shamba usipande mbegu hizi mbili,
do not plant two different kinds of seeds.
usipande mbegu mbili.
Do not plant two kinds of seeds.
Bwana anajua kwa nini alisema hivi,
God knows why he said that.
na tumejua kwamba shamba ni sisi.
And we know that we are the field, we are the garden.
Kama wewe unakubali waweze kupanda mbegu nyingine ndani mwako,
I wouldn't let people grow two kinds of seeds inside.
unapenda Bwana apendezwe na wewe?
Do you want God to be pleased with you?
Unapenda Bwana apendezwe na wewe?
Do you want God to be pleased with you?
Ndio maana uwe kuserie kote kwenye unaenda, hata kwenye magrupu za WhatsApp ambazo mko nazo.
That's why you have to be serious. Even in the group, in the WhatsApp group, be careful.
Be careful. Sio kila mhubiri kwenye mitandao unaona na unaanza kusikiliza.
It's not every preacher on the online that you're saying you start listening.
Maana kuna na mafundisho ya mapepo nao,
Because there's other teachings
Amen.
kuna wahubiri nao wa ibilisi nao.
of demons. There's also preachers of the devil.
Uwe makini, maana ukiamini vibaya kule utaanza kufanya mambo mabaya.
Be very careful. Because whenever you believe in the wrong teaching, you will start doing bad things.
Amen.
Nitasema mfano tu.
I'll say an example. An example.
Hivi kumekuja mfumo mwingine katika ulimwengu.
A witch doctor came in this world.
Mfumo mwingine, kitu kingine katika ulimwengu.
Another thing, another thing. He came with another thing.
Kila mtu amekuwa muongeaji wa lugha.
Everybody has been speaking in tongues.
Bwana Yesu asifiwe. Na wanaandika hata na malugha kwenye mitandao.
And they even write
Mtu anaweza akaandika Mwenyezi Mungu wangu kondo robo shikaraba.
languages online. Somebody can write. Somebody can type it down.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada, this is serious.
This is serious.
This is serious.
This is serious.
Na sipendi wewe uwe mtu wa kwenye mitandao ama kwenye nyumba yako unaongea malugha.
And I don't want you to be the type of person online talking up, oh, speak tongues.
Ni lugha gani kwanza? Hiyo ni mbegu ingine hiyo.
What kind of language is that?
Na hawa watu wameaminishwa hivyo.
That's a seed. And those people are made to believe that.
Maandiko yanatuambia hivi,
The scripture tells us that people spoke in tongues.
watu waliongea kwa lugha kwa msukumo wa Roho Mtakatifu ndani
Amen.
The push of the
mwao.
Amen.
Holy Spirit inside them.
Roho Mtakatifu aliwasukuma, akakamata vinywa vyao, wakaanza kuongea kwa lugha.
The Holy Spirit pushed them. He took their mouth. They started speaking in tongues.
Nena kwa lugha.
Hiyo lugha yao inatoka wapi? Hiyo inamaanisha kwamba katika shamba kuna mbegu
Where did that language come from? That means that in the garden, there's a seed.
Mbili.
ingine.
There's another seed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi napenda, ama Mungu anapenda, nikisema mimi nitakuwa wrong.
If I say me, I'll be wrong.
Bwana anapenda uamini kile ambacho kilichoandikwa,
Let's say the Lord wants to believe what was written.
Amen.
maana neno ni mbegu.
Because the word is a seed.
Hivi vingine vya ulimwengu huko ni mbegu zingine hizo ambazo zimepandwa.
All these other things of the world, those other seeds that have been planted.
Babembe banakuwa na mwimbo moya hivi, mbyachi abyachile mbuto
The Babembe people have this one song.
Songani nake anabya.
akajala nini? Hiyo mwimbo mnajuaga namna gani?
How do you understand that song?
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanaimbaga tu mbyachi abyachile mbuto, lakini hawajui inamaanisha kusema nini.
Other people just sing that song. They don't know what it means.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ukweli wa maandiko mjakazi.
Know the truth of the scriptures. That
Mbyachi, mpanzi ni yeye peke aliyeshuka akakuja kupanda mbegu kwa watu.
it's he himself who came down. He planted a sin into the people.
Na wamitume wakatuambia hivi, hata kama ni malaika wa mbinguni akishuka awaambie injili ingine ama mbegu ingine iliyo tofauti na hii, huyo mtu alaaniwe.
And that the disciples told us that although it's an angel in heaven, if he comes down and tell you a different gospel or another seed that's different from this one, that person shall
Alanio.
Bwana Yesu asifiwe.
be cursed.
Amen.
Amen.
Sasa hizo lugha zimetoka wapi?
But where did those languages come from?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina Kornelio ambao tulisoma hapa walisikia neno la Mwenyezi Mungu.
Cornelius, who we read, they heard the words of God.
Maandiko yanasema hivi kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia, Roho
The scripture says that the Holy Spirit
Amen.
kwanza,
Amen.
came down, descended on them.
Amen. Amen.
wakaanza kuongea kwa lugha.
They started speaking in tongues.
Ilikuwa sio lugha ambayo waliokariri,
It wasn't a language that they
Ndio.
ni Roho
played.
Lugha mpya.
Mtakatifu.
It was the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Lakini sasa hizi mbegu za roko robo shikaraba vimetoka wapi?
But now these plants of, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu,
It's an
Amen.
ni makufuru mbele ya Mwenyezi Mungu, ni uchafu na jisi mbele ya Mwenyezi Mungu.
abomination in front of God. It's an abomination in front of God. It's an abomination in front of God.
Na wewe usikuwe hivyo mjakazi.
You shouldn't be like that as a servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Oh, nikiuliza swali hapa, kwa nini wamama mnavaa vitambaa?
If I ask that question here, why are you wearing scarves, female or women?
Kwa nini mnavaa vitambaa dada?
Why are you wearing females? It's written.
Kwa sababu umefanya nini?
It's written.
Kwa maana imeandikwa kwamba mwanamke anapotoa unabii ama anapoomba afunge kichwa chake.
Because it's written that a woman, whenever they're prophesying or whenever they're praying, they have to cover their hair.
Bwana Yesu asifiwe.
I mean, cover their hair.
Imeandikwa, hiyo ndio mbegu hiyo.
It's written. That's the seed.
Sasa tunakuja kuona watu ndani ya makanisa wanaingia bila vitambaa.
Now we're coming to see people inside churches. They're getting inside the churches without their scarf.
Hiyo mbegu imetoka wapi hiyo?
Where did that plant come from?
Jua haya yote haya.
Know all these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Maana Bwana katika shamba lake alisema wapande.
Because, hallelujah, God in his